Tunakutukuza Bwana, tunakuabudu kwa wiki ya kwanza ya mwezi wa nane. Bwana, sema ni neema yako imetubeba Mungu wetu mpaka tumefika Bwana majira haya ya miezi mitano ya mwaka huu Mungu wetu, tunapoingia kwa majira haya ya mianzo mpya Bwana, tuomba utakuwa nasi, neema yako Bwana tafute nafasi maishani mwetu, ikaongee kwa ajili yetu, ikatupatie nafasi ya Mungu kwa ufalme wa mbinguni, mahali umeweka Mungu urithi wetu maishani mwetu, tukapate Mungu wangu baraka ambazo umeamrisha katika majira haya, tukawe sehemu ya baraka ambazo umeamrisha Mungu kwa majira haya ya neema kuu ambayo umeachilia maishani mwetu. Hii neema ikaongee kwa ajili ya kila hitaji Mungu. Hiyo miezi iliyobakia mwaka Bwana itakuwa ni miezi ya utele, itakuwa ni miezi ya Bwana Yesu Kristo kutembelea wana wa ufalme, kutembelea wana wa imani na kuwatendea mema. Naomba neema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ikatubebe Bwana, tukaingie katika baraka ambayo Bwana ulikusudia ikawa sehemu yetu. Hakuna mmoja atabakia nyuma, unawapea kila mmoja wetu atakuwa sehemu ya neema hii. Hii neema ikambebe na akaingie kwa baraka ambazo Bwana Mungu wetu ameamrisha Bwana. Asante Kristo, tunapoanza ya kwanza ya saa ya neema ya mwezi Bwana, wacha tukaone mkono mkuu ukitenda kazi katikati yetu. Neema yako Bwana Yesu itubebe Mungu, tukaingie kwa baraka za baba zetu wa imani ambao wametangulia kwa neema ya baba zetu wa imani. Tambua neema ya kiutume ikaingie Bwana maishani mwetu, ikaongee na kila vikwazo na kila milima Bwana, tukafurahie wema wa Bwana. Tukuka Bwana na ukaabudiwe kwa kweli Mungu wetu Bwana. Napoanza Mfalme, tuomba neema yako Bwana, Roho Mtakatifu na uwepo wako awe nasi kwa ibada hii, katumie Mungu wetu mwezi wote tukatende katika baraka ambazo ni sehemu yetu Bwana. Pokea utukufu na sifa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tutapata kuomba na kuamini. Mtu aseme amen. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Piga Bwana makofi na kuanza ibada yetu ya mwezi wa nane, ibada ya kwanza ambayo na nguvu na neema na Roho Mtakatifu ameshuka hapa mahali hapa, tukafurahie utepesi anapotenda kazi katikati yetu. Asante Bwana, asante kwaya, asante kupigia wanakwaya makofi ya ushindi. Pigia Bwana kwaya wetu makofi ya ushindi kwa nafasi yake. Bwana akabariki. Chukue nafasi hii tukashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kiutume ambayo yuko chini yetu ya baba yetu Baba Lai na mama yetu Telai. Makofi kwa makofi ya neema ya kiutume. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Tukashukuru Mungu pia kwa ajili ya pastor wetu Pastor Elijah mahali hapa ambaye amekuwa baraka maishani mwetu. Tupige makofi Pastor Elijah. Asante Bwana. Na wewe uko katika the House of Champions. Jipigie makofi na wewe champion. Haleluya. Chukua nafasi yako usikuketi napoanza wiki ya ushindi ya mwezi wa nane, mwezi wa new beginnings ambazo tunatembea katika new things ambazo zinaanza kuonekana kwa maisha yetu, tukatembee katika majira ya miezi mitano ambayo ni miezi itakuwa ya neema kubwa itakaongea kwa maisha yetu na kutupatia ushindi wa kushangaza watu wengi. Tukakiri usemi wetu wa nyumba hii kwa kitabu cha Wakorintho wa pili chapter 9 verse 7 and verse 8. So let I give as I purpose in my heart, not grudgingly of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante kwa nafasi yako. Asante. Ninaanza kusomesha ama kufundisha Somo ambalo tumekuwa tumeanza mwezi uliopita, mwezi wa saba, nilikuwa nikifundisha kuhusu sonship ama wana katika ufalme wa mbinguni, na naendelea part 2 of that series ya how to honor fathers in the spirit and also here in earth. To honor our fathers in the spirit and here on earth. You can say our caring father here on earth. You can't say biological father. Sometimes there are people who don't know their biological father, but their fathers were taking care of their life, yet they are not their own biological father. But they came in and they took over as a father, and they cared for them as they born them. And you can, that's why we say we have our earthly caring fathers. So katika maandiko tunaona ya kwamba Musa alipoenda kwa mlima Sinai, Bwana alipatia sheria. Hapa ilikuwa ni maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli, na ilikuwa kuna sheria moja alipewa katika zile sheria 10, the Ten Commandments that God gave Musa kwa ajili ya wana wa Israeli ili akapata mwongozo ni njia gani wanafaa wakatembea nayo. Mungu alijua ni jambo la maana na kuna mpango mwema wakati unaenda kupatia heshima ama kumuenzi mzazi wako wa mwili na mzazi wako wa rohoni. Katika ile sheria kuna sheria inayosema honor your mother, your father and your mother. Mungu anajua kuna baraka ambazo inaambatana wakati unapochukua hatua ya kutambua na kuenzi mzazi wako ambaye amekuzaa na kukulea. Mzazi anapitia mambo magumu kukuza mwana mpaka akamilike, awe na nafasi ya kuweza mwenyewe kutafuta riziki na kuendelea maisha yake. Ni miaka na miaka, huchukua muda mwingi sana na maumivu wakati mwingine to raise as children to become mature person and of self-dependence. Takes a lot of time and strength and the wisdom and the power and knowledge to bring up children in our family. We also the family of God. The same. Tuko na wakati kama wazazi wa nyumba ya rohoni kuwa na wana ambao sio uzao wako wa mwili na damu, lakini uzao wa nyumba ya imani. Uchukua muda unapomlea kumfundisha mtu ambaye misingi yake pengine haiambatani na malezi mazuri. Katika haya yote huwa unaangalia kile Bwana alimuitia kuwa, si vile ameingia kwa nyumba ya Mungu akiwa anaweza Bwana akiwa ana ufahamu wote, anataka msaada wa kila aina, ni mdhaifu zaidi ya wadhaifu wote. Daudi alipoingia katika ufalme, kabla Bwana alimpatia watu ambao walikuwa ni wanyonge zaidi. The Bible says they were poor. Watu ambao walikuwa na udhaifu kabisa, hawana chochote, they were poor. Weak men. Mungu anamwambia hawa watakuwa mighty men. Akiwaangalia hawana ishara hata moja to become a mighty man of war. Na Mungu anamwambia ile kwa jeshi lako ambalo utapiga maadui zako wote uangamize na Uwe ile mali ya kondoo ndani yako, na akiangalia hawa kondoo wao ni watu ambao ni wadhaifu kabisa. They have nothing to regard, nothing. But he took the counsel of God. Jamani, ukipewa maagizo utayashika na kuyafuata. Hiyo ndio inasema mtu ni awe a fallible, faithful and teachable. There are people who are fallible, but they are not teachable. Hawawezi wakapokea maagizo ama elimu ya Mungu waikumbatie na wakae nayo. Daudi alikaa na hawa wana wakiwa katika hali duni sana, wakiwa na maisha ya udhaifu kabisa, wakiwa hawezi kupigana vita, lakini akaona yale potential power iko ndani yake. You can have somebody come to the house of God. When you look them, they are the weakest. Hawajui kuomba, hawajui hata kutoa, hawajui hata kusoma maandiko, hawajui nothing. Lakini maana Mungu amekupatia roho na neema ya kuwa mzazi wa roho, unawachukulia na udhaifu wao vile wako, unaweza kuwakuza, maana hauoni vile wanaingia, unaona kiongozi ambaye atakuwa tegemeo kwa mwili wa Kristo. Au wale udhaifu wote, unaona mtu ambaye ana maisha mazuri huko mbele. You can see their destiny being so great, and you pray for them, you stay with them as a God. The same way how Eli was there with a small boy, Samuel, who was a called prophet. Na hiyo ndio Mungu huwa anapenda, mzazi wa rohoni, mzazi katika Bwana. The left starts the spirit. That's who start kwanza na mzazi wa rohoni, mzazi katika Bwana anastahili kupatiwa heshima na kuenziwa namna gani? Kuna jambo na neema na roho inakaa ndani ya wazazi katika Bwana, na anaweza katamka na akaachilia kwa ibada. Lakini sio kila mtu ambaye atapokea hiyo neema. Ni yule ambaye amejitayarisha, amemhudumia, anajua nikiachilia kuna wenye atapokea na mwingine itapita. Maana sio kila mwana ambaye anazaliwa anakuwa mrithi wa kweli. Kuna wengine yenye sio warithi wa kweli. Tuwekee kitabu cha Exodus, Kutoka chapter 20 verse 12. Exodus 20 verse 12. Tukaone vile maandiko yalianza kuonyesha jinsi Bwana anapopendeza wakati alipatia misingi ya kutii baba zetu, sheria ya Musa. Anasema, honor your father and your mother that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Unakuwa jambo kwanza, maisha marefu, sio maisha marefu yenye ina baraka. Ndio anasema upon the land ambayo nimewapia kuwapatia nyinyi, watakuwa na maisha marefu yenye urithi wa Mungu. Ndio akawaambia heshimu baba yako na mama yako, ili uwe na maisha marefu hapa duniani. Unapoingia katika Plan of God upon those who obey their parents. God will give anyone long life, and the blessing of the Lord shall be your portion. Unapotii, kuna baraka ambayo Bwana mwenyewe anaachilia. Kuna watu wamezaliwa katika nyumba, lakini wamejawa na roho ya ubatili. Laiti wangejua maisha yao iko kwenye hatari. One day somewhere awe ni Murang'a kwa mazishi, akawa wife of my brother amekufa, so we went to Murang'a kumzika, na baba ya mzazi akisema jambo mpaka kila mtu akashtuka, akasema kama ningeitishwa na Mungu katika watoto wangu wote wenye wako hapa nimezaa, they were eight children. Ninajua ni nani ningependa akufe badala ya huyo mwenye amelala. Huyo ni mzazi, anajua watoto wake, anajua kuna mwenye ana faida kwa familia, kuna mwenye katika familia ni mzigo kwa wazazi wake. That one, it touched everybody kwa mazishi. Akaona vile huyu mzazi anapenda mtoto wake, ndio akasema huyo pasta akihubiri, akasema kama wewe ni yule ambaye baba yako alikutoa ukufe na uko hai, please go back, ongea na mzazi wako, rekebisha maisha yako. That's why the Bible says, I will give you long life in the land that I'm giving you. Verse 13. You shall not murder. Wachia hapo. Hii ni sheria ya Musa nawapatia. Hii ni sheria namba 5 ambayo Bwana anapeana. So misingi ya kuheshimu wazazi ileta Torati ya Musa akapatia wana wa Israeli ili wakajue the parents to honor your parents, your father and your mother. Uwe jukumu yako to protect wazazi wako ambao Bwana amekupatia. Hata kama ni wabaya, ukitoka nje usikie watu wanaongea vibaya, wanakashifu wazazi wako, hauwezi ukaungana wao kuharibu jina la mzazi wako, maana laana itakuja kwako, sio kwa majirani wala marafiki wako. It will come to you as a son or a daughter born to that family. They can be not good parents. Sasa si wazuri. Wengine ukiwaangalia anasema huyu ni mzazi wangu, maisha yanayokaa haipendezi, lakini hawezi kumpiga mzazi wako kwa kuwa afanye vyema vile stahili. Kuna watu kwa sasa wanapitia maisha magumu juu ya radhi ya wazazi wao haiko kwa maisha yao. They can be also a preacher like us, lakini their life haina baraka ya mzazi ambaye amemzaa kwa mwili na damu na akamlea. Niwekee Ephesians 6 verse 2. Waefeso 6 mstari wa 2 na watatu.
Honor your father and mother. Huyu ni Paulo anatumulikia ile sheria na amri ya Musa ambayo amepatia wana wa Israeli. Ameweka misingi ya agano jipya kupitia torati ya nabii Musa aliposema, "Honor your father and your mother," with capital F. This is the earthly father. Sio Mungu wa mbinguni. Be watchful. Hiyo F sio kubwa. F ya Father in heaven iko na capital F. This one ni baba wa hapa duniani mwenye ametuzaa na akatulea ama alitulea, maana tuko kwa familia yake na mikono yake, which is the first commandment with promise. Sorry. Hii ni sheria ya kwanza ya Musa alipopatiwa the Ten Commandment, sheria 10 za Musa. Hii sheria iko hata katika vitabu vya dini zingine. They know the same commandment ambayo Musa alipewa, hata pia kwa imeandikwa to honor the father and your mother be the first commandment. Kama huwezi ukamtii na ukamheshimu mzazi mwenye unamwona kwa macho yako, je, itakuwaje kuheshimu Mungu mwenye haujamuona? Sometimes you pretend, "I love you, Jesus. I love you, my God. Jehovah Jireh, Yahweh." That's good. My question is, do you love your father and your mother here on earth? Swali yangu, je, unaheshimu mzazi wako hapa duniani kabla ya kuheshimu Mungu wa mbinguni mwenye hujamuona? Sheria ya Mungu kuheshimu mzazi ambaye yuko hapa duniani na kumwenzi. Baraka ambazo zinaambatana na kutii mzazi. Before God gave any commandment ya pili, alijua ya kwamba kama utaheshimu mzazi wako hapa duniani, hata sheria ya Mungu utaiheshimu, utaikupatia na kuifuatilia. Kama huwezi ukafuata maagizo ya mzazi unayemwona kwa macho yako, ni vigumu kufuata maagizo ya Mungu ambaye hujamuona. Very hard. Let be open. Hypocrisy in the church can show that you love God, yet you don't love the parents who cares about you, who brought you up. There is a song. I sang it last week when I was in prayer. Ni wimbo wa Mother Tongue. Sitaimba. Bwana asifiwe. Akawa ni kijana ambaye mamake aliachwa na mzazi wake wa kiume na wakapitia changamoto nyingi sana maisha. Mama anaenda kutafuta kuni, kuni ziko, maji yako, chakula ya kupika hakuna, na huyo ni mzazi. Niachie hapo tu. Sina ndipo. I go further. Sheria ya kwanza, the first commandment, the promise. Number 3, Well with you, and you may live long on the same commandment ambayo tumepata Exodus 10 verse 12. Why are we going to honor our parents? Promise to have long life, to live well. Tuwekee na Kiswahili tuelewe zaidi hiyo verse 2 and verse 3. Shift to Kiswahili tuelewe zaidi. Hii ni misingi ya kudhibitika katika nyumba ya Bwana. Ukipata misingi ile ambayo Bwana ameweka, yale mengine itafuatilia. Waheshimu baba yako na mama yako, ili hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. The first commandment with a promise. Amri ya kwanza yenye ahadi. Mbele za Bwana. Verse 3. Upate heri, ehe, na kuishi siku nyingi katika dunia. Ni vyema wakati unapata heri hapa dunia, ukiwa na heri ya wazazi utaishi maisha marefu. You can't let your parents watembee naked. Hauwezi ukamwacha mzazi wako atembee uchi, atembee na njaa. Wewe na amekulea katika njia yenye alipitia dhiki na mateso mengi duniani, na kwa kuwa kuna heri ya wazazi, milango ya baraka huwa Bwana anafungua. Ndio Zaburi anasema 112 second verse, Psalms 112 verse 2. Tatu, uzao wa mwenye haki watamiliki mataifa, malango ya mataifa, utajiri wa mataifa watamiliki. No, not everybody. It is only one wenye kona heri ya wazazi wao, ndio wana wana nafasi ya kumiliki malango ya mataifa ili wakaishia maisha marefu. The promise is when you obey the parents, you shall possess the gates of the enemies. You cannot obey God and he fail to give you the blessing of the promise that is for you. First time when I joined high school, my dad resigned from job. And I was very bitter as man boy. Maana nimepita vizuri. The time naenda form 1, baba akakataa kazi, akaja nyumbani. I was left with my two older brothers wakifanya kazi, na mmoja na family, mwingine ana family. So kwangu ni mlima. Nasema our family we are blessed. Kuna the genetics of genius. We are five. One, moja sielewi hiyo ya kupata, lakini the four of us, God give us a genetics of being genius in school, kwa masomo. And I passed Christ Mission School. Nikaangalia kila pembe, sipati msaada kwa yeyote. Our time there were no CDF, there were no bursaries, nothing. It is you sell it enough for your son to join secondary schools. So kwa tumelima, Tukapata chakula, tukapata chakula, pesa haikutosha. Fee ilikuwa 2,200 by then, kwa sasa ni kama tu 80,000. Itakuwa ni ngumu to raise the school fee na shopping kuingia form 1. Yet mwenzako nyumbani as my father. I was Peter. University kule kwengine. Yaani naingia form 1, baba anaacha kazi na yeye ndiye tegemeo langu. Where shall I go? Wenye hata kwa shule hawakunipita marks, wameajiri shule nzuri, wanasoma, me amato. Lakini Mungu akiwa na heri na wewe utashinda. My brother, I was praying. Siku nimeokoka. I was in Catholic. I was praying. Ile maombi ya Rosary. Naomba. Sioni majibu. Nachukua Biblia, nafungua Psalms. Naomba Psalms. Na Zaburi nasoma, naomba, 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 naomba. At last, the last week, nafasi iende. My brother sent money. And I went to school. Nikasoma shule. Second term, no money, I balance. I stayed at home the whole term. Nimeenda shule baada ya mwezi moja, watu wafunge shule form one. One month. Nimeingia shule on a Monday, Thursday after. Mkirudi ni mwezi moja mfunge shule. I also nikarudi. The thing yenye nilipata, nilifanya mtihani wa kwanza physics. Ilikuwa na principal, our principal. I got 92 out of 100. Nimesoma wiki mbili peke yake, na hiyo secondary, si primary. I had nowhere to revise. Nilisoma wiki mbili peke yake and I got 92%. Principal was shocked with me. Akasema, how somebody anasoma wiki mbili? You are here for 2 months. Na msimamishi wiki mbili. I was the top kwa class. 92. Akasema kwa shule juu ya fee sitafukuza kwa shule. Lakini time tukiingia new headmaster akarudi shule. I will stay away because I had a fee balance. Second term sikuingia even a single day. Nikaenda third term I was doing vibarua nipate school fee. Na nikapata. When I went there, nikafanya mtihani. I was number 3 out of 65. Term ya pili sijasoma anything. And when I was at the exam ya that term form 1, I was attacked by yellow fever. Nikapelekwa hosi. Nafanya mtihani from dormitory nakuja na from class kwa dorm. From class kwa dormitory. I know time to revise. Then I became number 3 out of 65. How God does things. Nikaendelea. When I gave my life from two, the story changed. Because I knew I am bitter against my father who has left job when I'm joining from one. I repented before God. Why? I was bitter. Joy lazima. From there, ni history. Sikufukuzwa shule tena. Mwalimu akaniambia wakati unaingia kuna nyumbani, you have money at home. Come, see school leaving document.
Ili ukaende kapata pesa. Kama hakuna pesa, stay at school, don't go. Kibali cha Bwana. Wewe nilipotambua ya kwamba I'm bitter na wazazi wangu, I need to repent, nikapate heri mbele ya Bwana, nikasoma mpaka form 4 pasipokuwa shule kufukuzwa, maana Bwana is showing mercy upon me. Nikajua ya kwamba kama una heri ya mzazi, my friend, you can miss your inheritance. Weza ukakosa hatima yako, maana kama mzazi haiko heri na mwana, nowhere you can go. I tell you, hata ukapata pesa utapata, lakini kile kiwango ambacho ungeenda juu zaidi hautafikia, maana hauna heri na mzazi wako. Tuwekee Matthew 6:12. Hii ni ya Yesu. Hapa ni Yesu mwenyewe, mwalimu mkuu wa Injili, anatupatia msingi wa kutembea. The book of Matthew, Mathayo 6:12. Tukaone vile Yesu naye anafundisha kuhusu sisi wana. Tuwekee verse 9 kwanza. Verse 9. If I come there. In this manner, therefore pray, Our Father in heaven. F ni Baba wa mbinguni. Baba wangu wa mbinguni. Sasa hii si baba wa hapa duniani, ni Baba Mungu wetu wa mbinguni. Yesu anasema, therefore pray, our Father in heaven. Ni lazima ukatambue Baba unayemwomba ni Baba anayesikia maombi yako, ni Baba ambaye ana upendo wa Baba, ni Baba ambaye ako na heri kwa ajili yako, ni Baba amejawa na rehema, ni Baba wa aina gani unayemwomba. Sio kila baba mwenye kona heri yako. Ni vyema ukatambue una uhusiano gani na baba yako wa mbinguni. Before you pray, you can pray, yes, unaweza omba, lakini usiwe na heri na Mungu wa mbinguni. Ukiwa na heri ya Mungu, hakika utapata baraka. Tuwekee namba 12. And forgive us our debts as we forgive our debtors. Weka Kiswahili. Kiswahili. Wasamehe. Don't become bitter to your parents. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wasemeavyo wadeni wetu. Anajua kama uko bitter, uko na hasira na huzuni na baba yako, ni ngumu sana kupata heri, na ukipata heri na kibali unafaulu popote penye uko. Kile unachokifanya kwa mikono yako ni lazima kifaulu, maana kuna heri ya baba yako. Maombi ya baba ni mwana afanikiwe, ni mwana akafaulu katika kila hali ya maisha. Lazima ukafaulu. Biblia inasema lazima ukafaulu katika njia za Bwana wakati unapoomba na kutembea na Bwana, unapata heri na kibali cha Mungu. Wacha tukaone kwa kifupi something you can now write right now. When you honor your father the Lord, this Are the things you are supposed to do. Anasema obey him in all things that align with God only one. Ukamtii baba yako wa imani kwa mambo yote ambao inaambatana na neno takatifu la Mungu. Kuna swali? Wene ingawa sio kila jambo ambalo baba yako wa imani anakuguide ama kuongoza yenye si ya sawa na maandiko. Ndio naambiwa ni uwe uko na fahamu wa neno ya Mungu ili ukapate mwongozo wa neno ambalo unapokea kutoka kwa wazazi katika Bwana. We have fathers in the Lord which are not true fathers. Some they carry the spirit of Laban, roho ya Labani ya kudhulumu mtu, akuangamize ili usifaulu. Kuna baba wa katika nyumba ya imani, wende ingawa wewe unaangalia kwa kusikia, haujapata baba wa kweli ambaye ana nafasi kutamka baraka na heri kwa maisha. Maybe maongozo yake haiko sawa na neno takatifu la Bwana. Bible says it also as you go up one verses. Obey your parents in the Lord. Unawatii katika Bwana. Maanake ni unawatii yale ambayo anatuongoza nayo inaambatana na kanuni ya neno takatifu ya Biblia. Naona wengine wakioshwa na maji, wanatoa fagio, wafanye tambiko. Je, kama wewe ni mwana na kama pale utatii hizo tambiko za mwanadamu ama utatii neno la Bwana vile inasema? That's why we have the word of the year. That says, study the book of the Lord continually. Meditate on it day and night. Utafakari hiyo neno usiku na mchana, ili ukapata ufahamu ule wa kweli. Jo, ukisikia neno ambalo ni ya mwongozo au na ukweli, utakuwa unajua ya kwamba hii si sawa na neno la Bwana linasema. And by that, usiingize kwa kuabudu miungu mingine kupitia baba wa imani yenye si matakatifu. You have a right to come out of such rituals, worship of preachers who has no knowledge of the word of God. Ni heri utoke mahali penye pana mwongozo wa sawa wa neno ya Bwana na ukajiunge na mahali penye kuna baba wa imani wa kiutume ambaye ana mamlaka ya kuachilia baraka yako na ukaone uzao na uwezo wa hili neno ambayo ametamka. This ministry where my father Omuiona is a true father. Why? He has shown how he has walked in obedience to his father, Bishop Mutua. How he honored him and served him wakati Mungu alikuwa akimtumia kuhubiri kwa crusade.
One he says, when he was in Bungoma School, he raised a dead man. Kwa school. Na mtu kama yule Mungu anamwambia tumikia huyu mzee au baba yako, na ana elimu, lakini ako na heri kwa maisha yake. Our father of our father is not in old age, full of wisdom, full of grace. That's our Father. We will live long according to the word of God that I've seen. Because he has worked faithfully to obey his father, to seek guidance from the right source of the Father. It's my prayer that as we go through this week, we shall see how to honor the true fathers, the kingdom of God, and how to honor our earthly fathers and mothers, that we can live long and in blessing. Si maisha marefu ya uchungu na masikini, la hasha. Maisha marefu yenye afya bora na utajiri wote ambao Bwana amekuwekea maishani yako. Thank you sana Bwana. Oh, asante. Kwa leo itafikia hapo because I was laying a foundation. Kesho taendelea na kesho kutwa because nimefundisha tu only one character. I have more than 20. Before the 20 ziishe, utakuwa na ufahamu zaidi. And if you honor your fathers in the Lord in this ministry, even you as a parent, hata kama bado uko kijana, whatever you sow, you reap it in due time. You sow obedience, you shall see the fruit of obedience. You sow disobedience, which we saw in the word, it is like witchcraft. Itaongea useme babangu ni mchawi, na si mchawi, wewe mwenyewe ndio mchawi wa kivyako, maana utii mzazi wako. Sema ushakatarabarabarabu pakatarabarabarabu pakasarabarabarabu tikarabarabarabu. Ende mbele za Bwana, kamwambie Bwana akupatie roho ya kutii wazazi wako katika Bwana na wazazi wako katika mwili. Kama kuna jambo ambalo ulifanyiwa na mzazi wako hapa duniani ukalitoa, you became bitter because of them, forgive them, forgive them and you pray ili Bwana akapatia msamaha. Anaposamehewa, kuna milango yako ambayo itafunguliwa na utaona tofauti ya maisha yako katika familia yako na kazi ya mikono ambayo unatenda, Bwana akaibariki, akakupeleka katika hali yako. You claim your inheritance because you are going to become obedient to the word of God. Oh, shakatarabarabarabu pakatarabarabarabu rekapakasarabarabu rekapakasarabarabu rekapakarabarabarabu rekapasakata rekapakusiribarabu rekapasakarabaраbu rekapasarabarabu. Topa Bwana tukajue zaidi jinsi ya kutii wazazi wetu wa rohoni Bwana na hapa duniani, tukatembee katika kutii kila mzazi ambaye tupatie Bwana, ili tukakule mema ya nchi inapotii na kushika amri ambayo umeachilia maishani mwetu. Twakuhimidi na kutukuza kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mungu aseme amen. Haleluya. Piga Bwana makofi, kaambie Bwana atupatie kujua zaidi, tukatembee kwa maisha marefu na maisha marefu yenye heri na Baraka ya Bwana. Asante Bwana. Chukua sadaka yako, matoleo yako na fungu lako. Tell God, hii miezi 5 tatembea na baraka ambazo Mungu ni za mwenye heri mbele za Bwana. When you track through M-Pesa, we have our PayPal there come on the screen. 991070. Akaunti yetu ni 2A Nyali West. As you give, it is a gratitude to our Father. All what you have ni yake amekupatia, unapeana kuonyesha tu heshima kwa Bwana. Kaambia ni asante kwa hii ambayo amenipatia Bwana. Mighty Father, let's pray. Asante Mungu wetu, tunaje mbele zako Bwana. Naomba Bwana ukatufundishe zaidi, tukapata ufahamu ya kutembea katika utiifu wa wazazi wetu wa rohoni na wazazi wetu wa duniani Bwana, tukatembee katika area Bwana na area ya wazazi wetu Mungu, ili tukakaa maisha marefu yenye baraka na tukaingie katika Bwana urithi wetu ambao umetupangia maishani mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana majeshi, mtasema amen.